Sio hapa peke yake Rabai ambaye tunaendelea kushughulikia. Twashughulikia hii maneno katika sehemu zingine tofauti tofauti hapa Kilifi na kwingine Kenya. Nitaje chache, gavana ametaja zingine. Kuna program ambayo yakaribia kuisha kule upande ya Kwadomo huko na Munyenye phase 1, karibu titles zingine close to 1,000. Kuna settlement scheme ambayo tunaendelea Mwahera, Majenji, Mazrui Land, Msabaa kule Malindi sub county, Hindutani Nyika ya Kilifi South. Kuna ardhi ingine ya Mazrui kule Takaungu, Kilifi North. Kuna adjudication nyingine inaenda hata hapa Rabai, umesikia akisema mbele ya Disemba tutarudi tena na zingine. Na mambo haya nimeweza kutimiza kwa sababu tumeketi, hatujatupiana maneno na viongozi. Mimi niliambia viongozi tuketi, hamna haja mpande ngazi ya stage munitusi. Karibuni tuketi tuongee. Pahali wazee hukaa, suluhisho yapatikana. Na nataka nishukuru viongozi wa Pwani kwa sababu walikubali na wakaitikia huo mwito na tukaweza tukakaa. Na sasa ndio sisi hawa ambao tumeweza kwa muda huo mchache ya kwanza kutoa zaidi ya titles nusu milioni hapa Pwani, ya pili kutoa titles karibu milioni nne, milioni, ya 4.5 million, imefika 5 sasa, 5 million titles Kenya mzima, wakati serikali hizo zingine zote kwa miaka 50 kazi ya Kenya mzima ilikuwa 1.5 million titles, kwa sababu tumeweza kukaa, kuheshimiana na kufanya kazi pamoja, serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti, viongozi wamechaguliwa, viongozi wajumbe, viongozi wa seneta na viongozi wazee wa vijiji. Tumepata suluhu. Hata shida ile ilikuwa yasemekana ndiyo shida ambaye ilikuwa nzito zaidi ya Mazrui. Kutoka tupate uhuru ilikuwa oh, sisi ni maskwota na hao hawapo. Mimi nikawaambia huwezi kusema hawapo, tuwatafute. Tukatafutana, tukaketi na wao. We gavana ulikuwa hapo kule Ikulu Mombasa, tukajadiliana na mwishowe wakakubali ya kwamba twaweza tuongee, tutafute njia ya kumaliza na kufunga kazi hiyo. Mimi naamini ya kwamba mwezi wa 9 nitarudi hapa Pwani tena kuja kupatiana hakimiliki ambayo imesumbuana na wananchi wamesumbuana, wamechukiana kwa sababu ya ardhi, na kila mtu atoke hapo akiwa amefurahi. Mazrui familia yao wamefurahi, wananchi wamefurahi, na Kenya iweze isonge mbele. Hayo ndio twaweza timiza watu wakitulia na wakikaa pamoja, kwa sababu shida ya Kenya ni mingi, ni mingi mingi, na kutupiana maneno haitalete suluhu, ni kulete watu pamoja.